Assalamu alaikum na karibu kwenye kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo kwa mara ya kwanza kabisa tangu kipindi hiki kimeanza mwezi Machi mwaka huu wa 2018 tunamrejesha msemaji hapa kwa mara nyingine tena. Kwa mara ya kwanza Haji Sunday Manara anarejea kwenye kipindi hiki ili kuweza kufafanua baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza tena. Na hii ni baada ya mchezo wao wa hivi karibuni dhidi ya watani wa jadi Yanga ya Dar es Salaam, mabingwa wa zamani wa ligi na wao wakiwa ni mabingwa wa nchi kwa sasa. Lakini tunazungumza naye wakati huu klabu yake ikijiandaa vilivyo kuchuana katika michuano mikubwa barani Afrika. Hiyo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wako tayari kiasi gani, na pia kumekuwa na sintofahamu hivi, mara makocha hawaelewani, kocha mwingine amekuwa kocha wa wachezaji wa akiba, mwingine ndio kocha mwenyewe. Lakini mchezo wa mwisho hivi karibuni ulishuhudia makocha wote wakiwa pamoja na wanafuraha na mambo yako vizuri. Haji atatueleza mambo yamerejea namna gani, lakini tunaelekea kuangalia mambo yalivyo baada ya mchezo ule. Simba walipata mgao wa kama robo au zaidi kidogo hivi mapato yaliyopatikana katika mchezo wenyewe. Hawaoni sasa ni fursa kuwa na uwanja wao ambao uwanja peke yake umekula mamilioni mengi ya shilingi katika mchezo ule. Pengine wamekuwa wakizembea ama wanaona muda bado, lakini labda inawezekana mchezo huu utakuwa umewazindua, pamoja na mengine mengi ya kuzungumza katika kipindi hiki. Mimi ni Baruan Muhuza, mgeni wangu ni Haji Sunday Manara. Karibu sana Haji.
Asante sana. Mambo vipi?
Salama, kwa mara ya pili unakuja hapa.
Yes. Yes.
Mada haziwezi kuwa zile zile. Leo mazungumzo yetu yatahamia kidogo na kwingineko kuangalia mambo yalivyo, na hasa kwa umuhimu wa klabu yako ikiwa ni bingwa wa nchi, atawakilisha nchi yetu katika mashindano makubwa ya vilabu hapa barani Afrika. Muda mfupi sana umesalia kutoka sasa. Matayarisho ya klabu yenu yakoje? Lakini pia kumekuwa na mabadiliko ya kiuongozi, kimfumo katika klabu yenyewe. Wakati huo tunazungumza hapa, mambo yalikuwa yanazungumzwa itakuwa, sasa yamekuwa. Hali iko namna gani? Nafasi yako kwenye uongozi huo, maanake wengine wamekuwa nikisoma kwenye baadhi ya mitandao wanasema huyu Haji anaongea ongea tu, lakini atatupisha mfumo wetu au mtaki na nini, mambo kama haya ni miongoni mwa yale tutakayozungumza hapa. Kwa haraka haraka, hebu tuzungumzie mchezo uliomalizika hivi karibuni, angalau mmepokea vipi matokeo yale ya sare ya bila kufungana? Manake nyinyi mlijihisi mtashinda, japo na wenzenu walikuwa wanajua hivyo watashinda, lakini hali nzima ya mchezo imeonyesha kwamba mlistahili kushinda, lakini matokeo yametoka vile ambavyo lazima yawe kwa namna tatu: ama sare, ama mmoja ashinde na mwingine afungwe.
Mchezo wa mpira bana, always mimi nasema ni mchezo wa kikatili. Ni kwa sababu statistics hazilingani na results. Takwimu zimetoka kitu kingine, lakini matokeo yamekuja mengine. Ni matokeo ya kushangaza. Mimi nimeangalia mechi za Simba na Yanga nyingi sana, nyingi mno mno. Sijawahi kuona mechi ya Simba na Yanga, dabi ya Simba na Yanga, timu moja ikiwa imezidiwa kwa kiwango kile. Hata zile ambazo zimefungwa, hata ile 5-0.
Kwa maana nyingine,
Nazungumzia nyingi. Statistics. Najua baada ya ule mchezo nilimsikia coach wa Yanga, mimi naheshimu sana watu na professionals zao, asema alikuja na mpango ule wa kucheza defensive game. Lakini mimi nikakataa. Nikasema defensive game haiwezi kuruhusu uingie ndani ya box. Shots on target, shots on target 10, shots off target 10, plus kona zaidi ya 10, 11. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hayo ni matendo matatu ambayo yani ingeweza kuwa goli: on target, off target na corners. Jumla yako 31. Unazungumzia after every 3 minutes katika dakika 90 Simba wameattempt golini kwako. Alafu unasema ulikuja na defensive game. Mechanism ipi uliotumia kusema defensive game? Unapokuja na defensive game huwezi kuwaruhusu opponent wako waingie ndani ya box katika level hiyo.
Sawa Haji,
Sasa ngoja nimalizie hili.
Inawezekana labda alikuja na mpango huo lakini ulishindwa kuexist. Kilichotokea ni kwamba sisi hatukumalizia vizuri kwa maana washambuliaji wetu na bahati haikuwa upande wetu. Vitu viwili hivyo.
Hayo ni ya kwake. Nyinyi kwenu, pengine kocha mkuu wa timu Patrick Aussems amekuja kuleta ripoti na semaje baada ya mchezo ule?
Maelezo yake yamenyoka sana kwamba kulikosekana ufanisi katika finishing kutoka kwa washambuliaji wetu, baadhi ya washambuliaji wetu, lakini na vile vile haikuwa bahati upande kama nilos, yani mimi haya nayasema ndio maneno ya kila sio kocha, sio mimi, kila mwana Simba yeyote, kila mpenzi wa mpira, no matter wewe ni Simba au Yanga, unasema kabisa washambuliaji wa Simba aidha walikosa umakini na bahati, na vile vile credit tumpe golikipa wa Yanga ambaye alifanya saves za kutosha. Lakini niseme tu mpira ni mchezo ambao kusema kweli unaweza ukawa na timu bora sana, ukawa na kikosi kizuri, ila katika hili imenifurahisha kitu kimoja kwamba kocha wa Yanga amekiri wazi wazi mbele ya press kwamba alikuja pale akiwa sio akituheshimu, akiiogopa Simba. Alitumia neno kuogopa na akakubali kwamba Yanga ni underdog kwa Simba. Hiyo kwangu imenifariji kuliko matokeo yenyewe, kwa sababu mimi ndio ninachopigania kwamba Simba ndio club kubwa zaidi Tanzania kwenye and everything, kwa sababu nazungumzia fans tulijaza zaidi kuliko wao.
Sasa mechi si ya kwenu, mtakosaje kujaza?
Kwani lini tushayo, hata ikiwa yao lini washaye kujaza kuliko sisi? Mechi mimi nakuahidi mechi yao mwezi wa pili na sisi kiti hiki nimekaa, utaniita tena. Mechi yao sisi tutajaza maradufu ya vile, kwa sababu itakuwa second round na itakuwa tayari wakati huo ni mpata mpatae. Hiyo tena tumtumi mtoto, hiyo tena hamna cha bahati, hamna nini, hiyo tena itakuwa mpata mpatae. Hiyo sio tutakuja theluthi mbili ya watu wote. Simba ndio wako wengi brother, kila siku, kwa sababu mimi sizungumzi, bodi ya ligi wamethibitisha hivyo, viwanja vyote tunajaza sisi.
Kwa data zipi?
Kwenye social media sisi tuko zaidi, lakini sisi ndio tunauza zaidi jezi. Na watu wengine wanasema oh, kwa sababu kipindi hiki mnafanya vizuri. Zungumzia 2015 16 wao wakiwa mabingwa. Nenda kwenye bodi ya ligi uliza kiwanja gani mikoani nani anaongoza. Nchi nzima tumevunja records za viwanja vyote vya Tanzania.
Haji, inawezekana kabisa kwamba mashabiki wanaoingia uwanjani wakawa wengi wa Simba, lakini wanaobaki mitaani na kuangalia kwenye television na kusoma magazeti wakawa ni wa Yanga wako wengi zaidi kulinganisha na wakwenu.
Sasa kwa sababu Tanzania hatuna database ya kujua, sasa tutumie kigezo gani? Azam TV. Kwa nini basi nyinyi fanyeni research ya sampling ndogo tu. Mnaweza mkauliza watu watano wazee, watu watano vijana, watu watano wanaume katika mikoa sita, ndio namna ya kufanya sampling mjue. Lakini nakuhakikishia taasisi yoyote itakayofanya tafiti huko zamani, inawezekana Yanga walikuwa wengi kwa miaka ya zamani.
Sasa wamekwenda wapi?
Sasa wamekufa sasa, watu wazima, wazee wale wamekwenda na maji shekhe, wamekufa. Israeli kafanya kazi yake. Kizazi cha kuanzia 70s kilichozaliwa hiki shekhe ni kizazi ambacho kimeona mafanikio mengi ya Simba. Na unajua mtu hawezi kuipenda timu eti kwa kumfunga Coast, kwa kumfunga Tukuyu Stars 5. Mtu anapenda timu kwa sababu ya kusikia leo nimemfunga Zamalek, yes, nimemfunga sijui Hearts of Oak, nimemfunga Ismailia.
Haji una
Hiyo unajua watu haielewi. Yaani mimi mwenyewe kusema kweli, unajua mimi kwa nini naweza penda Simba? Kitu cha kwanza, Simba wamecheza mechi ya klabu bingwa Afrika mdogo, sijaanza hata Nasar, wanacheza na timu moja tena, mechi hiyo ndio alifariki Hassan Mtindo nadhani, mdogo mno. Sasa nikawa nalia niliposikia mchezaji kafa, Simba imecheza na timu ya Afrika Magharibi huko, najua mimi sikuwa, yani najua huko labda mawingu yanakuwa ya kijivu huko, yani nilikuwa vitu najua bado mtoto. Nikaanza kuipenda hiyo timu. Yaani unaelewa, mtu hawezi kupenda Simba na imeifunga, yani mtu hawezi kupenda Simba eti imecheza na Banyampala United. No, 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 anapenda Simba kwa sababu ya results. Kwa hiyo hii generation imeona mafanikio mengi, club bingwa Afrika Mashariki na Kati ya muda wote, of all time. Sasa hivi hata sasa hivi nasikia baada ya sisi kwa mabingwa imeanza kugeuka dunia inaimbwa mabingwa wa kihistoria. Sijawahi kusikia Manchester United wakijiita mabingwa wa historia. Sijawahi kusikia Mufulira Wanderers. Bingwa anakuwa mmoja tu. Hakuna historia, hakuna jiografia wala science scheme. Bingwa ni mmoja. Manchester bingwa wa kihistoria Uingereza. Utasikia mahali imeandikwa bingwa wa kihistoria wa Uingereza. Kwa hiyo yote katika kujitapa, subirini mmalize, tucheze ligi mkiwa mabingwa mtaitwa. Kama mbona mwaka jana wakuwa wanajiita mabingwa wa
kwa Haji, unataka kuniambia haya mafanikio nyinyi mnayatengeneza au ni vile mtu tu anaona kwamba timu imefanya vizuri ndio mtoto mdogo na watu wengine wanakwenda?
What do you mean? What do you mean?
Mmefanya juhudi gani ya kufanya au mashabiki wakao upande wenu?
Kwanza kwa kizazi cha sasa hivi, maana ukiniambia juhudi maana unazungumzia Haji binafsi. Mimi nimepigana sana kuitangaza Simba. Sihitaji kujisifu ndugu.
Wewe una miaka michache tu lakini pale
Ndio nakwambia sasa. Hii miaka hii minne na kuzungumzia, nimepigana sana kuitangaza klabu yangu. Nimeibrand sana klabu yangu. Lakini waliokuwepo huko nyuma wameleta mafanikio makubwa. Unajua mechi ya Simba kwa mfano na TP Mazembe, mimi sikuwepo kwenye uongozi, ile hapa iliyochezwa na ya kule 11 ikamuondoa Samatta, kumtoa Simba na Patrick Ochan kupeleka TP Mazembe.
2011.
Wakati huo TP Mazembe iko on fire. Yaani na kuhakikishia kwa kitendo kile peke yake kiliongeza ukubwa sana wa brand ya Simba. Watu hawayaoni hayo. Yaani watu hawayaoni, lakini mimi nakuhakikishia kitendo kile kilimfanya mtoto mdogo aipende Simba, atamani kucheza Simba, aone kwamba huyu alikuwa na miaka 10 2011 kwa vyovyote vile aliamua kupenda Simba.
Haji, hapo hapo hapo.
Yes.
Unadhani hilo linaweza ikawa na thamani zaidi kuliko Yanga aliyekuwa bingwa akawa bingwa wa Tanzania kwa wakati huo?
Watu unajua kwa nature ya Tanzania.
Na mazungumzo hivyo kwa maana ubingwa unahemwa hemwa kweli kweli kwa nchi nzima, mitaani na kila mahali.
Ngoja nikwambie kwa maana ya Tanzania ilivyo, bingwa wa Tanzania ni jambo la kimazoea. Yaani kuwa bingwa wa Tanzania, that's not an issue. Issue ni kwamba wewe tayari tu ni bingwa, lakini sio jambo litakomfanya mtu limimpress awe fan wako. Nini nikwambie? Sasa hivi ukiangalia wanakwambia Yanga amekuwa bingwa mara 27, Simba bingwa mara 19. Lakini ukenda kwenye records ya vikombe vyote tulivyoshiriki sisi wote, Yanga na Simba, Simba ana 51, Yanga ana 42. Nazungumzia ligi ya Muungano plus Eastern Central Africa, Mtani Jembe, Tusker, Hedex, mpaka nazungumzia vikombe. Wakati wengine watu wa kizazi hili labda walikuwa wapo, Jengo Cup, makombe yale, CCM Cup, 52 minus 41. Kwa hiyo ukiniambia in terms of makombe, Simba wako by far, Yanga wamezidi kwa makombe ya ligi kuu. Mimi narudia, mnakosea na waandishi katika hilo. Kwa nini umwite mtu bingwa wa kihistoria? Yaani unajua ni kufifisha ubingwa wa Simba. Hakuna bingwa. Baruani nakusikia mara kadhaa unazungumza bingwa wa kihistoria.
Mbona ninyi ni mabingwa wa kihistoria wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati?
Hatutumii. Wewe ushasikia Simba tumejinazi?
Hata kama sio lazima nyinyi mseme ndio iwe sheria.
No, no, no. Ushasikia Simba hivi Afrika Mashariki na Kati nchi zote 13 zilizokuwa kwenye CECAFA na Tanzania TFF moja, ipi kubwa? CECAFA na TFF ipi kubwa?
CECAFA ni kubwa kwa sababu ya nini ya eneo lake.
Sasa kwa nini sisi tusijinasibu sisi mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati?
Haji,
Shekhe, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati ni huyu Azam FC.
wewe Haji,
Bingwa wa Tanzania ni huyu Simba Sports Club.
ngoja basi Haji, kwa nini hutaki wenzio wajidai kwa ubingwa walionao?
Hakuna historia bwana shekhe. Ni utajidai katika ubingwa.
Yanga wana haki ya kujivunia, ni mabingwa wa kihistoria Tanzania kwa sababu hakuna anayewasogelea, wako mbali mno.
Hakuna haki. Hakuna haki, hakuna haki, haki ya kihistoria.
Ninyi Simba, ngoja basi Haji, sawa.
Kwanza historia huwaileti haki. Jambo lolote la kihistoria halileti haki.
Historia
Jambo la kihistoria ni la kumbukumbu, sio la kihaki.
hizo hizo, tunapozungumza bingwa wa kihistoria maana yake hana ubingwa huo, kama vile ambavyo Simba sio bingwa Afrika Mashariki na Kati, lakini ni bingwa wa kihistoria kwa sababu hakuna timu yoyote iliyochukua ubingwa huo kufikia kiwango chake.
Historia haiwezi kuleta haki. Sina tatizo, sina tatizo, lakini haiwezi kuwa ndio msingi. Yani mtu anajinasibu kabisa. Taarifa hii unajua kesho mabingwa Afrika, mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Hapana.
Sasa unataka uegemee wapi
Mbona Simba mwaka jana mlikuwa mnatangaza wakati tulivyokuwa sio mabingwa wa kihistoria Afrika Mashariki na Kati?
Haji?
Bwana, ili jambo kusema ukweli mnataka kubalance tu, kubalance.
Sikiliza Haji
Msibalance bwana, bingwa nchi moja.
hapa
Hivi mnajua Rais Magufuli ni rais wa Tanzania. Ameapa kuilinda na kuitetea katiba ya Tanzania. Moja ya misingi ya katiba ya Tanzania kutetea utamaduni wetu. Mnazusha nyinyi, mnajua mnakiuka katiba. Right?
ya kitu gani?
Sisi katiba kwa sababu utamaduni huo msema uzusha.
Hapana.
Hapana, mnazusha. Unajua mimi kuna siku nitamwambia mpaka rais, sio sawa.
Mnatuharibia nchi. Hii bingwa, unajua bingwa wa Tanzania ni moja. Hivi Rais Magufuli akiuliza bingwa wa Tanzania ni nani?
Haji, Haji,
Aanze kusema kuna historia, kuna science scheme. Bwana Rais tutamwambia ili jambo mnaolifanya Baruani, wewe Manyema mwenzangu nakwambia hili jambo sio unaolifanya.
Haji, Simba, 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 Simba mmeteseka.
Na wewe unakuwa mshabiki sana wa kutumia neno bingwa wa kihistoria.
Hapana, Simba mmeteseka sana, mmeteseka sana kutafuta ubingwa wa Tanzania bara.
Nakwambia hatujateseka shekhe, hatujateseka. Sisi ndio mabingwa.
Mmeupata baada ya miaka 4.
Ina maana sisi ndio mabingwa wa kwanza kwanza Tanzania. Tungeanza sisi kujinasi mabingwa wa kwanza wa Tanzania, sababu sisi ndio wa kwanza.
Ni hiari yenu, hiari yenu.
Sasa unajua angekuwa wanasema wao Yanga, mnasema nyie. Yanga wakisema si ndio nyinyi mnasema?
Dismas amezungumza juzi pale ukataka kumfunga mdomo. Sasa huo ubingwa wa kihistoria ama ni ubingwa tu wa nchi? Watanzania wanataka kujua mmejiandaa vipi kushiriki klabu bingwa Afrika, ligi ya mabingwa siku hizi ikijulikana hivi,
Hili swala la msingi sana. Kwa kweli tuna changamoto. Ya kwanza, kukidhi matarajio ya Watanzania na kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais alitutaka tufanye vizuri kwa kuleta kikombe cha Afrika. Na sisi tumejiwekea malengo. Lengo letu la kwanza ni kucheza kwenye group stages, kuvuka hatua zile za kupoteza na timu kutoka Botswana, si Shilishili huko Simba haiwezekani. Hapo tunaahidi kwamba katika hilo tumedhamiria kuvuka hapo, tutakwenda kwenye group stages. Ndio maana tumesajili aina ya kikosi kile, ndio maana tumeinvest seriously, wala hatujacheza. Na katika hili hatuna mzaha. Ubingwa wa Afrika target kwanza lazima uende kwenye group stages. Ukishatimiza target ile, anything can happen. Na unajua mwaka huu bahati mbaya iliyotukuta kutoka Disemba mpaka Mei lazima iishe. Mashindano yatachezwa kwa miezi 6 tu.
na amerudishwa nyuma.
Yamerudishwa nyuma ili kupisha fainali za AFCON ambazo zitafanyika Cameroon mwezi wa 6 na wa 7. Kwa hiyo utaona tuna changamoto kubwa, ndio maana sisi tulisajili tukiamini kwamba hawa wachezaji hawa kikosi hiki kipana kitaweza kumaintain kucheza ligi ambayo tutachukua inshallah ubingwa wetu, kucheza si Kagame, kucheza Mapinduzi Cup, lakini kubwa kufanya vizuri kwenye klabu bingwa ya Afrika. Na I'll promise you tutafanya vizuri katika level ya kufanya vizuri Afrika kwa clubs za Tanzania. Halihitaji tena historia zenu wala jiografia zenu. Simba ni alfa na omega. Tumefika semifinal club bingwa Afrika, ndio club pekee, sio tumefika, ndio club pekee kufika semifinal club bingwa Afrika, ndio klabu pekee kuzifunga mabingwa wote wa kihistoria wa Afrika kuanzia Zamalek, Hearts of Oak, National Ahal, Ismailia, El Setif, zote hizo shehe. Tumemfunga Mufulira Wanderers 5 mbele ya Rais Kenneth Kaunda. Hajafanya timu yoyote duniani toka dunia, subiri, toka dunia imeanza.
Na nyie mlifungwa 5 hapa.
Narudia, na kama kuna mtu ataweza kubisha akabishe, haijawahi kutokea kwenye Continental Championships mtu ufungwe nyumbani 4 ukarudishe 5 ugenini. Simba peke yake hiyo rekodi, na napigana kila siku nawaandikia.
Alichokifanya Barcelona mwaka unazungumzia habari za nini zote
Deportivo La Coruña 4-4 tena ikashindia nyumbani. Nazungumzia home, sisi tumefungwa nyumbani tukenda kushinda away, yeye kafungwa away kenda kurudisha nyumbani. Hii tofauti. Sisi tumeenda kumpiga mtu hamsa mkono, nguzo za Kiislamu kwao, mbele ya Rais, Independence Stadium.
Haji, hii timu unayojivunia kwamba pengine mtafanya vizuri, lakini inatiatia mashaka kidogo.
Why?
Mmepoteza pointi 7 ndani ya muda mfupi sana. Chini ya mechi 10 umepoteza pointi 7. Unatafuta ubingwa na timu inapoteza pointi kirahisi hivi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie chemistry ya mpira. Unajua mpira ni science pana kuliko kitu chochote. Mpira sio science ya kawaida hii.
Nitarejea uje kujibu hili, tutaanzia hapo wakati huo. Na kukumbusha mtazamaji wetu kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Asante na kualika tena, tunaendelea na kipindi chetu ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nimemrejesha kwenye kipindi hiki Haji Manara. Tunazungumzia masuala kadha, kubwa zaidi tunajaribu kuangalia matayarisho ama maandalizi yao kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi ya ndani hapa, ligi kuu ya Tanzania bara na masuala mengine yanayorandana na michuano hiyo mikubwa. Haji, nilikusitisha tu, nilikusimamisha pale. Hebu tueleze kikosi unachojivunia kuelekea kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika, lakini ligi ya ndani hapa Simba imepoteza pointi 7.
Ndani ya michezo chini ya 10, na michezo iliyopoteza pointi zilizopotea ni nyingi mno kwa hatua hii. Kwa timu inayosaka ubingwa, ukipoteza pointi hizi bado mapema mapema namna hii inakatisha tamaa,
Sijui, lakini mimi ninavyofahamu ni kwamba mpira sio karata au dhumna. Bad luck tulibadilisha head coach, inaweza ikawa bad luck, ingawa kiundani tulifanya jambo jema. Kocha yoyote anayekuja anakuja na mfumo wake. Bahati nzuri kocha alikuwa anawajua wachezaji wengi wa Simba kabla hajaja hapa. Mfumo wake aliokuja nao hauwezi kuingia kwa muda wa mwezi au miezi miwili, itachukua muda, na tayari tushaanza kuona mfumo sasa ushakubali. Umeona namna ambavyo tulivyocheza na Young Africans, hakuna mwana Simba hata mmoja hajaridhika na performance. Hatujaridhika ni kwamba tu hatuja score.
kitu ambacho ndio wanachokianga, ndio kilichowapeleka pale uwanjani.
Na, yes, lakini unajua Simba kwanza, mshabiki wa Simba, unajua Simba iliwahi kufungwa mechi moja hapa mwaka juzi, sio na nani nadhani. Watu wametoka mpirani wanashangilia. Kwanza watu wa Simba wanapenda entertainment football. Tayari ukocha kishatuletea. Philosophy yake inaendana na philosophy ya klabu ya Simba. Ku entertain watu, kina Chama wale. Unaelewa? Unaelewa kina Dilunga wale, passing games ile. Watu wengi wanatoka ndo raha washabiki wa Simba. Magoli yanakuja shekhe, lakini nakuhakikishia msimu huu tutampiga mtu mpaka 9. Wewe subiri. Click ikishapatikana ile chemistry ya timu, scoring inakuja yenyewe tu. Kwa hiyo hilo la kwanza kocha ameshafanikiwa, na mimi naahidi kabisa kabisa. Yani tunahitaji kocha yoyote atakayekuja, sio wa Simba tu, wa timu yoyote, hata Yanga, Coast, nani, lazima apewe muda. Tukianza kufanya hivi, na unajua Simba ishatukosti sana. Tulipata walimu wazuri tu hapa, lakini wakati mwingine tulikuwa tunafanya maamuzi kwa pressure ya wanachama, ya washabiki, na hasa washabiki. Siku hizi unajua dunia ya wanachama wakati mwingine huwezi, kwa sababu wanachama siku hizi maskini ya Mungu wanakutana mara mbili mara moja kwenye mkutano. Sisi washabiki, na kwa sababu wote wana mitandao, kila mtu ana simu, kila mtu anasema, kila mtu ana access ya kumpata kiongozi wa Simba, rais au si Mo au Manara au nani. Kwa hiyo kila mtu siku hizi anatoa mawazo, mnaungana kwenye magrupu ya WhatsApp ya kila siku, watu wanatukana, wanasema, lakini lazima tumpe time kocha. Na nadhani sasa washabiki, maana mimi nafuatilia sana mitandaoni, sijaona comment yoyote inayozungumza performance mbovu ya Simba, ya mshabiki yote wa Simba, hamna hata moja. A single comment sijaona. Kwa hiyo maana yake watu washaridhika, magoli yatakuja, na kwa kupoteza zile point 7 zimempa akili zaidi kocha kuona kwamba ala, nini cha kupunguza, nini cha kuongeza, nini nifanye nini. Kwa hiyo ni bora uanze kupoteza hapa mapema, mpoteza point 7 kwa kutoa draw 2 na kufungwa 1, kuliko uje kupoteza huko mbele ya safari. Kumbuka tumecheza mechi 6, ligi na mechi 38. Hata moja ya 10 bado
Lakini kwa timu kubwa ya kiwango chako ku drop point 7 mapema namna hii ndani ya michezo 6, unaona ni jambo, unaliona jambo la kulichukulia hivyo kweli Haji?
katika mechi 6. Of course si jambo, ngoja nikwambie, si jambo la kulichukulia hivyo, lakini nimekueleza sababu za awali za kwa nini imetokea hivi. Kwa hiyo hayo ni bora sasa tumeyajua mapema, lakini uko mbele ya safari utashinda tu, hizi points zitakuja. Mimi nakwambia, yani sitaki kusema kwa kiubaya, lakini ligi hii Simba itachukua, si mechi ziko 38, kabla ya raundi 5 4 tutakuwa tayari mabingwa. Namuogopa, ziko of course timu zote tunaziheshimu. Mimi naona opponent wangu wa mwaka huu seriously kabisa, namuona Azam wako.
Ambaye na Azam na ninyi wote mnaonekana kuwa njia yenu ni moja tu, kwa sababu ngoja namaanisha kwamba njia yenu inaonekana kuwa moja tu, ni kama watoto pacha hivi.
Yes, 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 lakini
Yeye naye anakwenda tu kisha poteza point kadhaa.
point 6, yes.
Yes, na nyinyi kwa nini unimchukulie wakati Yanga haijapoteza, ndio timu pekee haijapoteza mchezo wowote na
Unajua yeye unajua mechi za kucheza hapa Dar es Salaam, kacheza mechi 5, mechi zote kazidiwa ball possession alizocheza hapa kwako Dar es Salaam, uwanja ule wa Taifa unaoweza unaujua, unazidiwa ball possession mpaka na Coast Taifa. Subiri, sasa tatoka hapa Taifa, nazungumzia Taifa, unazidiwa ball possession Taifa.
Kwa hiyo Coast umeona timu isiyofaa kumzidi possession Yanga.
Sio kwa imetoka timu nzuri kubwa, lakini Yanga afu ya pili wamerudi nyuma. Yaani Yanga afu ya pili na Coast kama walivyocheza na Simba dakika 90, kwa sababu Yanga dakika 90 walikuwa wote nyuma. Alafu unajua shida, nasema Makambo, Makambo, Makambo. Shekhe unazungumzia anaenda kucheza na Wawa, anaenda kucheza na Erasto Nyoni, haendi kucheza na Haji Manara na Baruani. No shoot on target 90 minutes. Hao ndio Simba Sports Club. Hakuna hata la kubahatisha lile la so nasema Makambo. Endelea bwana na maswali.
Haji, baada ya mechi ya Mbao pale CCM Kirumba Mwanza, pole kwanza, ulipata mtikisiko kidogo wa kiafya.
Hapana. Hapana.
Ilikuwa shida ilikuwa ni kipigo kile ama nini?
Afya yangu haikutu. Hapana, mimi sishekwa kufungwa na mbao. Mimi siwezi kushekwa kufungwa na mbao.
Sawa, halikuwa swali langu hilo. Nilikuwa nakupa pole tu kwa sababu uliumwa wakati huo, lakini baada ya kufungwa na Mbao ulizungumza ukasema kwamba mkiwataka radhi wanachama na mashabiki, tunaomba radhi, kilichotokea ni jambo la kawaida kwenye mchezo. Kwa nini mmekuwa na utamaduni huu wa kuwataka radhi mashabiki? Kwani Simba ni kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano ama katiba ya dunia imeandikwa kwamba ni marufuku kufungwa? Maana yake imepoteza mchezo katika mchezo ambao ilicheza vizuri tu. Kuna ulazima wa kuanza kuombana radhi na huku si kuwadekeza mashabiki ama mnawaogopa?
Of course. Hapana, mimi siwezi kuogopa mashabiki. Siwezi. Unajua mimi sihitaji kuchaguliwa Simba, sihitaji kura. Yaani mimi sihitaji kura eti sijui ni kwa hiyo ili niogope, hapana. Nilifanya vile purposely kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Expectations za watu ni kubwa sana juu ya Simba. Kwa hiyo wakati mwingine yale matarajio yao yanawafanya waone Simba haiwezi kufungwa. Kwa hiyo unaomba radhi, lakini kwa kipindi hicho hicho unawaambia kwamba ipo siku tutafungwa. Maana baada ya post ya kuomba radhi, the next nikamwambia tutaendelea kupoteza. Haitaka hata akija Messi, akija Maradona, akija Pele, akija kocha Pep Guardiola, iko siku itafungwa na iko siku performance itakuwa chini. Shida iliyokuwepo ni kwamba lazima nitoe awareness. Tabu inonipata mimi sasa hivi katika changamoto za kikazi ya kwanza ninaoipata ni kwamba kwa sehemu kubwa, sio wote, kwa sehemu kubwa fans wa mpira awareness yao kwenye football haiko vile ambavyo labda mimi au wewe au mtu mwingine angeitarajia. Washabiki wetu hawa wa kizazi cha simu za mkononi, cha WhatsApp na nini, wengi wanadhani kwa sababu Simba inaye Kagere, inaye Okwi, inaye Boko, inaye Chama, inaye Aishi Manula, haipaswi kufungwa, haipaswi kutoa draw wala, which is totally wrong. Lakini lazima tuwaelimishe, sababu nao hawa huwezi kuwalaumu, aidha kwa sababu ya uelewa wao au wakati mwingine matarajio yao ni makubwa. Kwa lazima wakati mwingine uwe cool down. Unajua unapoomba radhi mwanadamu, hata kama hujakosea, unaposema tu I'm sorry, yule mtu hata kama alikuwa na maneno ya karaha, anataka kususa, anataka hivi, anarudi anasema unajua, kaomba radhi, nimeomba radhi na Haji Manara. Mshabiki wa kawaida mtandaoni kwake namuonyesha kwamba tunathaminika. Na sisi, kwangu mimi na kwa Simba, mshabiki ana nafasi kubwa sana sana. Kwa wakati mwingine lazima tuende nao hivyo.
Pale pale Mwanza, baada ya mchezo kumalizika, kocha Patrick Aussems alirushiwa makopo ya maji na ghasia za hapa na pale, mashabiki wakitaka kumfanyia vurugu. Hili hamjalikemea wala hamjasema kitu chochote kuhusiana na mkasa ule. Mwenyewe amejichukulia namna gani?
Kwanza mimi kusema kweli, mimi nilipata fadhaa. Unajua zile chupa wakati tunatoka mpirani zilirushwa upande, sisi tuna paki huko magari, tuko mimi na rais na viongozi wengine, wajumbe wa bodi, ikarushwa chupa moja ikaruka baina yangu mimi na president ya maji. Hatukusema chochote. Kuna afande mmoja sasa bana alirusha yule, katufuata kwenye gari, nimkamate, nikamwambia mwache, mwache. Mimi haikunipa tabu, sababu wao wote wamekerwa na matokeo. Lakini nilipata tabu kidogo kuona baadaye ile clip ya kocha anarushiwa vile, nilijisikia kidogo tabu na nikawasiliana naye. Sasa ni cha ajabu nikamuona yeye naye anajisikia tabu kuona sisi tumerushiwa ile. Sasa nyinyi mnahusika vipi? Nyinyi mchezi amfundishe. Nilaumiwe mimi timu ikifungwa, mimi ndio sawa kurushiwa. Kwa mimi kwake anasema it's normal tu. Wala yule jamani professor. Yule ni professor of football.
Yaani unanielewa maana yake? Yaani mimi ndio wakati nampiga eh?
Profesa umempa wewe huu profesa umetoka wapi?
Ah, Sheikh, ndiki ile simeiona bwana. Wewe 68 na ile mimi nakwambia ile 68 ile mimi nataka siku moja tukae mniambie nyinyi Azam TV hizi possession. Lakini na hii kwani semeniita kwenye kipindi? Sasa mimi naruhusiwa kuuliza swali. Sijawahi kuona Azam TV.
Huruhusiwi kunihoji maswali mimi ndio nahoji.
Kidogo nyewe Azam TV hata siku moja nyewe amweke 90 kwa 10. Yaani nyewe mbona Barcelona unaga 90 kwa 10?
Hamkufika. Kwani unataka wewe mashambulizi hayakutokea kwenye goli la Simba?
Hivi kweli ile juzi haikuwa 90 kwa 10? Moja si mawili. Fluku zile ile ya Shimbi na ile ya kipindi cha kwanza. She, mimi nimeona juzi mechi ya Barcelona mwaka jana alicheza na Celtic 89.
Alicheza na Celtic akampiga 89 kwa 11 na alifungwa Barcelona.
Hey, ile ya Yanga juzi ilikuwa ndio ya Yanga juzi itakuwa 95 kwa 5. Lakini mmebalance ili mradi tu hawa Yanga Afrika tuweke 32 watakasirika. Hivi kweli juzi 32 walifika?
Turudi kwenye hoja ya uprofesa.
Umenijibu basi nijibu hata ili kidogo tu.
Walifika.
Thubutu.
Na ile ni mashine, ni mtambo unaotengeneza ule.
Haya twende kazi bwana.
Uprofesa wa Patrick Aussems. Au ni mbwembwe zako tu kumtia nakshi na nini?
Yeah. Unajua kuna mwimbaji mmoja wa Kimasri anaitwa Abdul Wahab. Muhammad Abdul Wahab. Wa Masri wameamua kumpa profesa washabiki. Na mimi msemaji wa Simba kwa ndiki ile ya juzi, no doubt ni profesa wa mpira.
Sawa. Bado niko pale pe baada ya mechi ambao, na ukasema pia kwamba sasa wajiandae, mabadiliko makubwa ya kiongozi na vitu vingine yatakuja, kwa hiyo wasio na wasiwasi. Ni nini ulikusudia kukisema na kinakuja lini? Wengi walidhani kauli hii imekuja kwa sababu ya mvutano kidogo wa makocha wenyewe, ambao swali hilo usilijibu sasa na linakuja.
Si tunakwenda kwenye uchaguzi wa bodi ya wakurugenzi. Kwa si muda tarehe 3 mwezi ujao nadhani tunafanya uchaguzi wa
Kwani itabadilisha chochote matokeo ya uwanjani?
si strategies zitaongezeka. Yaani kuongeza waliokuwepo na watakaokuja na unajua lazima na bodi ya wakurugenzi. Je, tuna mambo makubwa? Tegemea uniulize baadaye masuala ya uwanja na nini na mambo makubwa ya Simba.
Na kuja huko kote huko.
Haya. Kwa hiyo ni badiliko ambayo inasaidia.
Sawa. Jambo linalosumbua mashabiki wengi wa Simba ni hilo la mzozo, mvutano sasa umekuwa ni dhahiri baina ya kocha mkuu Patrick Aussems na msaidizi wake Mrundi Irambona Masoud Djuma. Ni vipi? Maana yake swali nilijiuliza mwenyewe kichwani mwangu, niko uwanjani kana na mwenzangu pale uwanjani tunaangalia mpira, mwenzangu Hassan Mhelela, nikawa namuuliza yeye, akaniuliza hivi kocha atakuwepo hapa leo msaidizi? Michael alisema yeye ni kocha wa wachezaji anaobaki Dar es Salaam na nini. Sasa asipokuwepo maana yake mgogoro utakuwa mkubwa sana maana yake. Tukamwona yupo na anaendelea na shughuli zake. Tueleze tu mgogoro umemalizika, mmeuzima kichini chini ama maana yake ulikuwepo, wala usituambie hakukuwa na mgogoro.
Kwa sababu unalazimisha niseme kulikuwa na mgogoro
Ulikuwepo Haji tu.
sasa
Wanaotutazama sasa hivi kwenye television ni wana akili timamu.
ngoja.
Hakukuwa na hali sawa sawa sana.
Kwa hiyo sisi tunaongea hapa ndo majuha.
Ndio sasa wewe ufafanulie, unaowaeleza ni watu wanaelewa vizuri sana na wanahamu sana na watanibebesha lawama nikikutoa hapa bila kukuuliza hili swala.
Anasema hivi, ngoja nikwambie. Nisikize kwambie. Ngoja nikwambie, hakuna namna yoyote ya kusema uko mgogoro binafsi baina ya Patrick Aussems na Masoud Djuma. Hawa ni makocha kama ilivyo wafanyakazi wa sekta nyingine yoyote ile, na katika idara yoyote ile wanaweza wakatofautiana katika misingi ya kazi yao, sio binafsi. Huyu Mrundi, huyu Mbelgiji. Hamna mahali walipokutania zaidi ya hapa Simba. Kwa hiyo hamna mgogoro binafsi baina ya watu. Kama nimezungumzia ni ulikuwepo ni katika au utakuwepo au vyovyote vile, ni katika hali ya kawaida ambayo wafanyakazi, wachezaji, makocha, madaktari wote kuna wakati wanaweza kukhtilafia, wanaweza. Lakini sisi kama Simba bado Patrick Aussems ndio chief coach wa Simba right now. Masoud Djuma Irambona ndio assistant chief coach wa Simba. Hiyo ndio stand ya club ya Simba mpaka hivi sasa.
Lakini kuna siku ulinukuliwa ukisema katika mahojiano yalifanyika press conference ofisi za Azam TV Tazara pale, wakasema nyinyi mliletewa mapendekezo ya wao makocha kama kwenye management ya timu, wao wamependekeza, wamekubaliana Kocha mmoja atabaki na wachezaji wa akiba na wale majeruhi majeruhi aendelee kuwaweka sawa. Huyu mkuu atasafiri na timu kwenda kusini na kanda ya Ziwa. Swala ambalo lilizua maswali mengine kwenye kichwa changu binafsi, kama management ya timu mlikubali vipi na wapi mliwahi kushuhudia kocha mkuu anaweza kusafiri na timu bila kuwa na assistant coach wake, ukizingatia lolote linaweza likatokea uwanjani, kocha akatolewa kwa kadi nyekundu, akatolewa nje, akaambiwa kaa jukwaani, timu inabaki haina kocha pale.
Unajua hizo ni hoja za utetezi ambazo zililenga kutuonyesha viongozi wa Simba hawana maana kwa kukubali swala lile ambalo makocha walikubaliana. Ngoja nikwambie, katika klabu ambayo inashutumiwa huko nyuma, iliwahi kushutumiwa mara nyingi zaidi kuingilia majukumu ya makocha, ya kwanza ilikuwa Simba, na mengi ya kuzua Simba ina kuna wakati kuna mtu aliwahi kuandika makala moja ndefu eti mpaka listi makocha wanapangiwa. Yaani kama vile mechi juzi na Yanga makocha tunakuwa na listi yetu. Uongozi huu chini ya rais wa sasa, kaimu rais na wajumbe wa bodi pamoja na mwekezaji wetu, tulikubaliana siku zote hawa makocha waliopita kina Patrick Aussems, kina huyu Lechantre, kina Omog, kina Mayanja, kwamba kocha afanye kazi yake ya ukocha, alete programu yake, uongozi unaambia hii tunaiweza, hii bwana, labda sasa hivi pesa hatuna, labda hawezi kutuambia sasa hivi bwana, mimi kupeleka timu mwezini, naambia sisi hii hela hatuna, lakini hizi za kwenda, kwa mfano sisi kocha wetu Simba ametuambia kabisa, mimi nataka timu umbali fulani, sisafiri na basi, safiri na ndege, mwa tunatimiza, si mpaka Mtwara mzee na mruzi wote wanapiga Mtwara tu hapa 400 tu 600. Hayo yote kutimiza masharti ya makocha.
Sasa ndio
Subiri nimalize sasa. Haya umeleta mapendekezo yao. Sisi leo tungekataa. Baada ya siku mbili tatu tukaja hapa tukakataa, tukalazimisha Masudi aende. Alafu tukaja hapa na Yanga tukapigwa. Kocha akaulizwa kwa sababu mimi nilitoa pendekezo kadhaa alafu ikakataliwa. Hao hao wangetugeuka. Kwa hiyo sisi tulisimamia mapendekezo ya walimu.
tumalize tu hilo kabla ya kwenda break. Kwa maana nyingine, kuonekana kwa Irambona juzi uwanja wa Taifa kwenye mechi na Yanga, wana furaha kabisa, mambo yake yamemalizika. Mgogoro ulikuwepo Haji, kwa hiyo mmemaliza, mmechangia kumaliza mgogoro ule, mambo yako sawa.
Unajua wewe umezungumza sana mgogoro ulikuwepo, mgogoro. Hivi mgogoro ungekuwepo upi? Maanake unajua hii kidogo inabidi.
Haji, dunia ndogo sana dunia hii.
Ngoja subiri nikwambie hii
Sasa kama ni hivi, acha tuende break, nikirudi uje ujipange kulijibu hili. Tunaendelea na Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo nipo na Haji Manara, tunazungumzia masuala ya Simba Sports Club. Haji, tumerejea tena, tuna swala hili la kocha msaidizi wa club Irambona Masoud Djuma. Nakumbuka siku unamtambulisha, wewe ndio ulimtambulisha na tulikuwa live Azam TV, Azam Sports 2. Sifa nyingi sana mimi namfahamu vizuri siku nyingi tangu akicheza kwenye vilabu. Mchezaji matatari, machachari sana. Lakini kumetokea kama vile kutokuwa na furaha kwenye klabu ile, na pakaibuka fununu kwamba ana mpango wa kwenda Coastal Union. Coastal wakakataa, yeye hajahojiwa, maana yake inaonekana kuna mkakati maalum wa kumzuia, kumdhibiti kuzungumza kitu ambacho ni sawa sawa tu. Nataka tu kujua jambo la mwisho kwa sasa hivi, status ya sasa ya uhusiano wa makocha wenu.
iko vizuri so far. Iko vizuri na kama isingekuwa vizuri tusingesita kuchukua maamuzi, na kama haitakuwa vizuri hatutosita kuchukua maamuzi. Narudia, kama isingekuwa vizuri tusingesita kuchukua maamuzi, na kama haitakuwa vizuri hatutosita kuchukua maamuzi kwa maslahi mapana ya klabu ya Simba. Kila mtu, hakuna Haji Manara, hakuna Masud, hakuna Aussems, hakuna Okwi, hakuna nani, hakuna chanani. Simba kwanza. Interest yetu ni Simba kwanza. Simba tuliikuta, tutaiacha. Hata uwe na ubora kiasi gani. Mimi naamini hakuna msemaji aliyewahi kutokea kama Simba, kama Haji Manara. Hapa Simba hakuna.
Na hatatokea. Lakini mimi siwezi kuwa juu ya Simba. Haiwezekani. Mimi niwe juu.
Unapomaanisha kwamba hajatokea wa kiwango chako ni kwamba wewe ni babu kubwa zaidi Haji.
Shekhe, unajua mimi katika babu kubwa, yes, yes.
Hapo panazua swali kwamba umekuwa ukijinyanyua nyanyua, ukijibrand zaidi, kujifanya wewe ni nini zaidi.
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes.
Hili hupati tabu na viongozi wenzio kwenye viongozi wako hasa?
Mimi shekhe, mimi ninapofanya kazi ili mradi interest yangu ni Simba. Mimi hata nikijinyanyua pale nanyanyua Simba. Mimi sinyanyui mwenyewe. Shekhe, mimi nimezaliwa gazeti ni moja, Uhuru na la Kizungu Daily News limeandika Sunday Manara apata mtoto Januari 18, siutaji mwaka. Kwa hiyo mimi nimezaliwa naandikwa kwenye gazeti tena those days mwaka study shehe, kuna watu sasa hivi wanapiga piga hivi.
Unaogopa kutaja umri wako Haji?
Unasikia? Limeandikwa wakati nazaliwa. Wakati huo gazeti ni moja. Kwa hiyo mimi yani kama vile sasa hivi wanavyoandikwa watoto hawa wa celebrities wa Tanzania. Mimi tena miaka hiyo, tena gazeti hili nchi nzima mpaka Nyerere anasoma Kawawa nani. Moja hilo hilo. Sasa utasemaje mimi nahitaji umaarufu au kujinyanyua? Mimi nanyanyua Simba through Haji. Kwa hiyo kinyanyuka Simba mimi nanyanyuka, si dhambi. Nitakaa chini nitanyeka kama nani, siwezi, lazima mimi ninyanyuke, si binadamu mimi. Kwa kila binadamu ana matashi yake binafsi. Nitainyanyua klabu yangu, lakini kwa sababu mimi ndio ninoisemea, nikinyanyuka kama mtu atanuna kiongozi yote, shauri lake, watu si wanaona. Sasa mimi nitamzuia mtu kununa? Sio kazi yangu hiyo.
Kwa hivyo wewe ni msemaji bora kufikia sasa wa klabu ya Simba.
Wa muda wote Tanzania hawajawahi kutokea vilabu vyote, usiseme wa Simba clubs. Nimenyanyua brand ya Simba, Simba inaingiza fans wengi, Simba inaongoza mitandaoni, Simba inaingiza mapato kuliko klabu yote. Kwa nini sijisifu shehe? Bwanadamu, msubiri nife nianze kuandika waraka mrefu alikuwa hivi.
Akaunti yako Haji,
Mimi sitaki, mimi mwenyewe kwanza najitutumua, alafu nyinyi mkija nikifa mnaongezea tu kama michanga vile kwenye kaburi.
akaunti yako ya Instagram, mtandao wa kijamii wa kisasa wa vijana wengi wako huko, una wafuasi wengi sana kuliko hata mtandao wa Simba yenyewe.
Umefanya nini?
Ile page ya Simba haifikii wafuasi wale wa kwako binafsi. Na ni wewe ndio unashughulika na promotion kwenye hizi zote, kwa maana ya kunyanyua kama wanavyosema. Huoni kama unatumia brand ya Simba yenyewe kujiweka wewe, kujipa umaarufu zaidi?
Kwanza hii umenisaidia swali zuri sana umeniuliza.
Maana unasema wewe unaipa,
Wakati mwingine watu wa Ujiji mnakuwa na maswali ya maana. Hili swali la maana ni hivi. Kwanza social media zetu zilikuwa sizirun mimi, kwa maana idara yangu. Zilikuwa kampuni naziendesha. Right now kama wiki moja hivi ndio imeturudishia angalau sasa na access ya kuzirun zile, na vijana wasaidizi wetu pale wanafanya kazi nzuri. Lakini huko nyuma sikuwa nazo kabisa. Tuliipa kampuni na sasa hivi imeturudishia.
imerudishwa, mmeshindana biashara imerudishwa.
Maswala ya ndani hatuwezi kuzungumza maswala ambayo ili mradi sasa hivi zile Instagram, Facebook, Twitter zote ziko chini ya. Sasa hapo ndio baadaye mje kunilaumu. Walaumuji mje kunilaumu.
Kwa sasa hivi unataka kutuambia unaanza juhudi za kufanya kunyanyua ile account ya Simba.
Ile shekhe soon kwanza nahakikisha inapata tiki ya blue. Wewe na kwa subiri. Haitafika hata miezi mitatu na kuhakikishia. Hapo mimi nitajirudisha. Ilikuwa yani ushanielewa manake? Yani ile ipate hadhi inayostahiki. Nitapambana kuhakikisha inaongeza followers. Kwa sababu mimi sina, mimi msemo wangu Simba kwanza, alafu Haji na mtu mwingine baadaye. Huku sasa huku kwangu mimi kutabaki zile, si unajua mimi kwa kurusha uppercut zile, yani mimi sasa huku itakuwa hizo. Mambo yote official sasa kule. Huku itakuwa box box tu watu nini, akipita mtu natandika left. Atakayejipendekeza, lakini huku itakuwa ndende ndende ndende, ila akijipendekeza na maana hii yangu mimi balaa shekhe, naua hii.
Haji, mbwembwe hizi unazofanya hapa, una mikakati yoyote? Sasa tunataka tuone club kubwa ambayo inakuja na ujio mpya wa mambo ya huo uongozi na vitu kama hivi. Mna mkakati wowote wa kuanzisha magazine, radio station, television, angalau kuwa klabu ya kisasa zaidi kuliko hizi mbwembwe tu za mambo ya Instagram na Facebook na Twitter?
Yani unajua wakati mwingine sisi watu wa Kigoma kumbe tuna maana. Yani vile nilivyokuambia, suti sijaijia nyundo ya baruani, nimetoka kwenye kikao kizito.
Kinachokwenda kumalizia kufanya finishing ya moja ya mikakati hiyo. Mojawapo, na tumeunda kamati na inaongozwa na mtu mwenye uzoefu na mambo ya PR na mambo haya ya media, Bwana Magori, na kuna wataalamu wengine wamo mule, na inakuwa monitored na Bwana Mohamed Dewji na kaimu rais wa Simba. Tuna mikakati mizito, lakini sisi hatuendi sana kwenye magazine. Ni mambo ambayo sisi tunazungumzia kutengeneza Simba Media kubwa, ni dude kubwa hivi, ni lidude tunatengeneza kama hivi la Azam. Hatutengenezi vitu vidogo, ni dude. Shekhe, watu wameweka mzigo pale. Watu hawajaweka mawe au hawajaweka porojo. Porojo wameniachia mimi, lakini kuna mtu pale kaweka fedha, flus, mane. Sheikh,
Kwa hiyo unataka tuweke wazi, mtazamaji, mshabiki wa klabu ya Simba anataka kujua unachokisema ni nini, hiyo media house ya namna gani?
tunataka kutengeneza huko mbele ya safari, kwa sababu hii unajua haiwezi kwa mkakati wa siku moja wala wa siku mbili. Wala, unajua ukikurupuka ndio wale baadaye unatoa magazine mwezi mmoja li kelele nyingi pepe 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 baadaye shi. Simba twende hivyo. Mimi unajua naonekana kama msemaji lakini niko very strategic. Naonekana Haji mropokaji lakini niko very strategic. Kila ninachokipanga kinakuwa. Sikurupuki mimi. Unaona mimi niko kimya, nikisema hili linakuwa linakuwa. Na kuhakikishia tunatengeneza mpango mkakati madhubuti wa kuwafikia wanasimba wengi zaidi kupitia taasisi tofauti tofauti, ikiwemo sasa uanzishwaji wa kampuni tanzu ya Simba Sports Club Limited huko mbele ya safari itakayokuwa ina run hizo, kwa sababu lazima tuwe na kampuni yetu inaendesha TV yetu, lazima tuwe na kampuni itakayokuwa na magazeti, lazima tuwe na radio station yetu. Ni mambo hatua kwa hatua. Ukikurupuka ukasema mimi naanzisha mimi kuanzisha magazine kuna tabu. Wadhamini wote wananitafuta mwenyewe. Tunajua mimi hata mwenyewe tunaweza nikawafuata wakanipa matangazo. Shida halidumu. Magazine nyingi mimi najua zimekufa, na hapa ilipoanzishwa kuna wakati ilianzishwa magazine na wapenzi watani wetu. Unaona mwenzie kaanzisha magazine, mimi sikurupuki shekhe. Na hilo nakuhakikishieni halidumu. Kwani ilikata miezi miwili. Issue hii baadaye chali kule. Other question.
Lakini Haji, hili la magazine ulianza kulisema mapema tu, ni kama unaliponda kwa sababu hawa nani wenu sawa.
Shekhe halipo.
Kuna maelezo kwamba Haji, pamoja na umjini wako na ujanja wako, kwa nini hutumii laptop kwenye kufanya kazi zako? Ni simu tu peke yake?
Natumia kuliko mtu
Jambo ambalo amekuwa hasimu wako mkubwa ama mtani wako mkubwa Dismas Ten akili
mimi nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nina shida moja ambayo watu wengi hawajui, labda wanasahau. Mimi nilipata matatizo makubwa sana ya macho. Nadhani watu wengi wanakumbuka.
ukaenda kwenye matibabu nje ya nchi.
Yes, kenda kupata matibabu na naendelea kufanya matibabu kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Matumizi yangu pia ya simu, ndio maana wakati mwingine tena na labda nitumie fursa hii kuwaomba na watu wengi. Mimi pengine ndio mtu ninayeundwa kwenye magroup mengi ya WhatsApp kuliko mtu yote duniani au Tanzania niseme.
Haji,
Shekhe, mimi kwa siku moja, sikufichi ndugu yangu, kwa siku moja lazima niundwe kwenye magroup mapya 7 mpaka 8 kila siku. Na sasa kila nikiwaambia watu hawakubali. Mimi situmii sana simu, mwanga wa simu wa laptop kwangu matumizi yake ni pale inapobidi. Yaani mwanga wa simu pale inapobidi, mwanga wa laptop pale inapobidi. Lakini mimi siwezi kutangaza kwa mimi, halafu unajua ni ulimbukeni wa ajabu. Ni ulimbukeni wa ajabu kuanza, kwa sababu kwa mfano mimi ni mkuu wa idara. Mimi nina watu 7 hapa wananisaidia kufanya kazi. Natoa instruction, fanya hiki, fanya kile, hiki. Mambo makubwa ya kisera na mwachia rais aenda kuzungumza, mambo ya kiutendaji ya klabu na kuja mimi nazungumza kama hivi na wewe. Kwa hiyo mimi nianze kukaa kwenye laptop ten, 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 na watu 7 hapa. Hawa wanalipwa, Sheikh. Idara yangu ina watu 7, ina mtu mpaka kazi yake kupiga picha tu, analipwa mpiga picha wa Simba yuko chini ya idara yangu.
Haji, hebu tuende tukaangalie swala la uwanja. Mmeutelekeza ule, umewashinda.
Leo umepiga vitu vizuri sana. Nadhani kala suti yako na kufanya maswali yanakuja ya msingi. Construction is there. Tayari kitu kipo pale. Nenda pale kaangalia mikatapile. Tayari shekhe. Hatuzungumzi sisi ndio kwa Haji anazungumza matendo, azungumzi porojo. Waliweka vifusi pale wakajaza sijui nini nini. Shekhe, sisi hatufanyi hivi, polini rai hakuna.
Tunakwenda hivi, mimi nakuhakikishieni hili tangazo mnotoa lile la Azam la changia Simba nani Yanga sijui nini, wallahi wa thumma wallahi, na hapa sio vizuri kwa hapa kwenye TV, lile tungelifanya Simba kwa ushawishi wangu 100 mpaka 200 millions ningekuwa naingiza kwa mwezi, na nyinyi mnajua, lakini hatuwezi kufanya kwa sababu we have a money.
Kwani wewe unajua hela wanayopata Yanga? Na wewe unajua hela waliopata Yanga?
32.
Nani kakwambia?
Kwanza kwa hazitoki, kwani wanafanya kwani ile siri TAKUKURU wao watakubali? Hela siku hizi utaifanya siri hela yako ile. Shekhe, hela inatoka waziwazi. Siku moja apata 10,400. Shekhe, mimi kwa ushawishi wangu over 200 millions per month. Over. Hapo unasema mi laptop inanisaidia nini? Laptop wakati kazi zinakwenda. Sheikh, construction ipo kule tayari. Matrekta sio makatapila yale madudu kushindilia. Baada tunatarajia sisi by January tuanze kufanya training kule. Tumechelewa sana lakini mpaka February tukule Mapinduzi Cup. Sheikh, Simba ni club kubwa. Hatuzungumzii porojo wala hatuwezi kuumiza watu. Ni vifusi. Sheikh, unawafanya watu vifusi. Dunia sasa hivi unaanza kuomba mpaka vifusi, unakujizoesha kuomba mpaka vifusi. Mwanadamu wa leo unaenda kuomba kifusi. Na nyinyi baruani mko kimya, mnakaa mnapeleka matangazo tu.
Sawa.
Chengeni vifusi, chengeni hivi, chengeni ubwabwa, chengeni maharage. Sawa hiyo.
Ukifika mahala unahitaji msaada unasema tu nataka msaada.
Mbona unakuwa mpole Sheikh?
Haji, muundo huu wa uongozi wenu sasa, uchaguzi, mnataka kuchagua viongozi na nini, imefikia wapi? Maana mlipigwa stop mara moja hivi, then katibu mkuu wa TFF akaingilia kati na
Tunakwenda kwenye haijapigwa stop. Haijapigwa stop mwenyekiti nadhani kukuwa na misunderstanding. Mimi siingilia hayo TFF. Unajua nchi bana, unaweza ukasikia mara pu miaka 5 amefungiwa.
katibu mkuu alilisimamisha lile na kuliachia mambo sasa yaendelee.
We mimi nawajua TFF bwana we shaumwa na sisi na mijusi sheikh, na nyoka sheikh. Ukikutana na mjusi, mimi si unajua nilikula miaka 5 si milioni ngapi.
Si uliachiwa?
Ndio hiyo sasa, ndio maana nakwambia naogopa mimi kauli. Unajua mimi katika vitu vyote ninavyoviogopa ni defamation.
Basi hilo tuliache. Sasa hebu
Kwa hiyo sitaki kuuliza, ila uchaguzi na Simba unafanyika mwezi wa.
tuzungumzie jambo ambalo nilitambulisha mwanzoni sana pale. Bahati nzuri mmesema mmeanza kushughulika na mambo ya uwanja. Nataka tu uzungumze kwa nyinyi Simba mnavyolichukulia, lakini tajua wengine nao wanaelewana namna gani. Mgawanyo wa mapato baada ya mechi yenu na Yanga ambayo iliingiza shilingi milioni 400 na zaidi. Mgao mliopata nyinyi milioni 194 hivi, kitu kama hicho. Hii pesa na mgawanyo, msururu mkubwa wa makato huku na kule ya serikali na huku na huku na huku na huku.
Baruani umetumwa ili niongee nifungiwe, ndio unachokitafuta mimi shekhe.
Ninyi mna Haji,
Unawajua hawa TFF? Hey, sasa hapo mimi nikisema nake nini? Maana unataka niseme ukweli, kesho nimo mimi kwenye mpira.
mimi siko huko, nazungumzia
Shekhe, watoto wangu wanahitaji kwenda chooni na wanahitaji kula. Zungumza maswali mengine.
Haji. Haya, tuliache hilo. Tuliache hilo, twende tuzungumze la kwako. Mara ya mwisho ulivyokuja kwenye kipindi hiki ulitangaza kwamba uchaguzi ujao utajitosa kwenye siasa na utagombea ubunge na ukasema jimbo la Ilala. Nini msimamo wako kufikia leo, miezi takriban 5 imepita?
Uko pale pale. Na insha Allah Mungu akijalia, ndoto moja ya ndoto za maisha yangu, moja ya ndoto za maisha yangu, sio tu kuwa mbunge, mimi nataka kuwa rais wa taifa hili. Ni ndoto tu. Inawezekana ndoto ikawa ya Alinacha, inawezekana ikawa Abunuwasi, lakini inawezekana ikawa ndoto ya Nabii Yusuf. You never know. Ndoto tu.
Unataka kuifanyia nini nchi hii unapowaza kuwa rais wa Tanzania?
Nataka kuifanyia nini nchi hii ninapowaza kuwa rais wa Tanzania? Wakati huo na mahitaji ya wakati huo yatatoa majibu, lakini ninazo ndoto. No mara za Abunuwasi au za Nabiullah Yusuf, ninazo ndoto. I have a dreams.
Nakushukuru Haji kwa kupata muda wa kuja, tumezungumza hapa tena mengine, japo mengine umeumauma na hofu ya TFF, lakini uko sahihi.
Ni she katika vitu viwili naviogopa. Jela, ukiachana mambo ya kimungu na mambo ya kufungiana, shekhe, mimi naogopa. Unajua nini? Integrity ya mwanadamu. Hata kama umeonewa, ile tu kuandikwa umefungiwa hivi, unajua haileti ile sura nzuri. Na hawa, na lazima niseme TFF ya sasa hivi.
Ni mambo ya muda tu. Mbona Haji ulipata kesi ya mambo yale ya wizi wa magari, ukapata kesi na mambo ya
Sasa unaona, lakini umeona ina take time. Ina take time kurudisha hiyo credibility.
Watu mpaka mahakama ikusafishe, mpaka wewe tena uje kuaminika kwenye society, inachukua muda. Siwezi kubali kuingia katika any scandal. Yani mimi sasa hivi
Hilo ni jambo jema.
Naijua nchi Sheikh.
Asante, nakushukuru sana Haji.
Asante sana, asante sana, nawashukuru.
Asante. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo nimekuwa na Haji Sunday Manara, mkuu wa idara ya habari wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Asante na siku njema.